Chama cha Wauguzi Tanzania TANNA kimeeleza kuwa kimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya video iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii mnamo tarehe 5 Januari 2023 na kuzua taharuki kwa jamii ikihusisha watumishi wa kada ya afya wawili ambao ni Bi Rose Shirima, muuguzi mkunga, na Bwana James Getogo Chuchu, mteknolojia wa maabara, wote wakitokea halmashauri ya wilaya ya Uyui, zahanati ya Ishihimulwa mkoani Tabora. Kufuatia tuhuma hizo, chama kwa kushirikiana na viongozi wa tawi la Tabora kilifanya uchunguzi ili kujiridhisha na uhalisia wa tukio hilo na kubaini kuwa hakuna vitendanishi vyovyote vilivyoisha muda wake ambavyo vilikuwa vikitumika katika kituo hicho kama ambavyo ilikuwa inaelezwa na mteknolojia wa maabara katika video iliyosambaa na hata kusababisha taharuki nchini, isipokuwa vitendanishi vilivyopo vinakaribia kuisha muda wake, yaani bado vina miezi mitatu mbele mpaka tarehe 14 mwezi wa 4 2023. Hivyo alichokuwa anasimamia muuguzi kilikuwa sahihi kwa kufuata utaratibu wa mfumo wa udhibiti bidhaa. Aidha, chama kimebaini uwepo wa migogoro binafsi ya muda mrefu, yaani personal conflict, baina ya hao watumishi wawili, na hata hivyo, kabla ya kuanza kurekodi video kulikuwepo na lugha ya matusi kutoka kwa mteknolojia wa maabara kwenda kwa muuguzi, hali iliyofanya muuguzi huyo kughadhabika na kujikuta akimjibu kwa lugha isiyo na staha mteknolojia huyo bila ya kufahamu kuwa anarekodiwa. Chama kimekemea na kulaani kitendo hicho, kwani ndani yake kuna chembechembe za udhalilishaji wa utu na unyanyasaji wa kijinsia. Sambamba na hilo, chama kimebainisha kuwa hivi karibuni kulikuwa na matukio mbalimbali yaliyotolewa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu mmomonyoko wa maadili wa wauguzi katika utekelezaji wa majukumu yao, lakini katika ufuatiliaji chama kimebaini baadhi ya matukio yakawa hayana uhalisia tofauti na ilivyotolewa taarifa. Mfano, taarifa iliyochapishwa na chombo cha Mwananchi mnamo tarehe 11 mwezi wa 11 2022 yenye kichwa cha habari kisemacho Mama ajifungua sakafuni kichanga cha fariki. Tukio hilo liliripotiwa kutokea katika hospitali ya wilaya Hai. Baada ya ufuatiliaji ilibaini kuwa tukio hili halikuwa na makosa yoyote ya kitaaluma wala uhalisia wa kile kilichotolewa taarifa, lakini tayari imeshasababisha wauguzi husika kusimamishwa kazi mpaka leo. Lakini pia tukio lililotolewa taarifa na vyombo mbalimbali vya habari tarehe 20 mwezi wa 12 2022 lilitokea katika hospitali ya wilaya ya Babati iliyopo mkoani Manyara katika halmashauri ya mji wa Babati ya mama mjamzito ajifungua kwa msaada wa dada yake. Tukio hilo pia lilitolewa taarifa tofauti na uhalisia, na hata hivyo huyo dada aliyedai alimsaidia mgonjwa wake hakuonekana katika chumba cha wazazi na mzazi alijifungua salama kwa kusaidiwa na muuguzi. Pia katika uchunguzi wa tukio hilo, ndugu hao waligoma kutoa ushirikiano. Chama kimesema tabia hii ya kutoa taarifa za kuzua taharuki mara kwa mara hushusha heshima ya taaluma ya uuguzi na ukunga nchini, pia na kusababisha wananchi kukosa imani na huduma zinazotolewa na wauguzi na wakunga nchini. Chama kimeshauri serikali na taasisi binafsi kuajiri makampuni au watu wanaoshughulika na usafi wa vituo au hospitali ili muuguzi anapoingia kazini akili yake iwe kwa mgonjwa tu. Lakini pia ajira ziongezwe kwa wafamasia, wa teknolojia wa maabara, watu wanaohusika na mapato, yaani makusanyo ya pesa kituoni na kadhalika. Maoni haya yakiwa yamelenga kumpunguzia muuguzi utitiri wa majukumu, hata msongo wa mawazo ambao unatokana na kuzidiwa kazi, kwani itamsaidia muuguzi kuongeza ufanisi wa kazi za taaluma ya uuguzi katika kituo husika. Taarifa hii imetolewa na Ofisi ya Uenezi na Habari Chama cha Wauguzi Tanzania TANNA.